Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe katika mfululizo huu wa masomo haya ambayo yamebeba ujumbe wa usiogope kurudi nyumbani. Kama ambavyo tumejifunza katika siku iliyopita juu ya Adam na Hawa waliishi katika bustani ya Eden. Palikuwa ndio nyumbani kwao. Walipewa kila kitu. Waliishi maisha ambayo Mungu aliwapa na maelekezo, ambayo maisha ambayo yalipaswa na ndiyo yalikuwa maisha yao ya kumpendeza Mungu mpaka dhambi ilipoingia katika bustani ya Eden. Leo katika sehemu hii ya tatu tuangalie pia Adam na Hawa walifurahia uumbaji. Walifurahia uumbaji wa Mungu. Na fungu letu kiongozi linapatikana katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tuombe. Baba yetu na Mwokozi wetu, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii tena ya kuendelea kujifunza juu ya uumbaji wako. Tupatie nguvu, tupatie ujasiri, tupatie Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa na kutamani siku moja kurudi nyumbani. Katika Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Kama ambavyo somo letu nimewatambulisha mwanzoni kwamba Adam na Hawa walifurahia uumbaji. Mungu alisema yakatokea kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya tano. Mungu alikuwa anasema tu na kila alichokisema kilitokea. Kama tunavyosoma katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 23. Siku ya sita akamuumba Adam na Hawa, kama tunavyosoma katika Mwanzo 1 mstari wa 26 na ule wa 27. Akawabarikia wazazi wetu hao wa kwanza, Bwana akawabarikia, kama tunavyosoma katika Mwanzo 1 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Kila kitu kilikuwa ni chema sana. Mungu hakuumba kitu dhaifu. Mungu hakutamka kitu dhaifu kikatokea. Alileta vitu ambavyo vilikuwa ni vyema, ni chema sana. Hata leo mti ambao leo ni shida katika dunia, bangi, ulikuwa ni mwema sana, haukuwa na madhara yoyote. Miti ambayo leo inaonekana ya sumu, wakati huo haikuonekana. Kila kitu kilikuwa ni chema sana. Na siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, siku ya pili akaweka anga, siku ya tatu maji yakusanyike pamoja, nchi, bahari na mche utoao mbegu, yaani majani, mianga katika anga na la mbingu, jua na mwezi, samaki, ndege siku ya tano, na siku ya sita kama ambavyo niliwaambia, pamoja na wanyama wa mwitu, wanyama wa kufugwa, akamuumba mwanamume na mwanamke. Mungu alisema na vitu vikatokea. Alitaka kuonyesha utukufu wake. Alitaka tuelewe kwamba yeye ni Mungu na si mwanadamu kama sisi. Kama anaweza tu kusema kikatokea, huyo ndiye Mungu tunayepaswa kumwabudu. Huyo ndiye Mungu tunayepaswa kumtumikia. Huyo ndiye Mungu tunayepaswa kusikiliza sauti yake. Hatupaswi kusikiliza mawazo yetu. Hatupaswi kusikiliza mawazo ya watu. Tunapaswa kumsikiliza yeye ambaye ana uwezo wa kusema na kikatokea. Unajua, wakati mwingine tunapopitia Biblia tunaweza tusielewe. Tukasema haya ni maneno ya watu tu walioandika. Ni kweli ingeandikwa na nani? Maana Mungu hakushuka kuandika, na Biblia sio kitabu kilichodondoka kutoka mbinguni. Wako waandishi ambao waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, yule ambaye Yesu anasema nikienda nitawaletea msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu ndiye aliyewaongoza watu kuandika. Kwa hiyo kama nawe utasoma Biblia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu utaelewa. Lakini kama utasoma kwa kutaka tu unavyotaka wewe bila uongozi wa Roho Mtakatifu, unaweza usielewe. Na unajua ziko lugha mbalimbali, lugha za baa, lugha za kwenye mpira, lugha za kwenye harusi, lakini Biblia imeandikwa kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili tuielewe, ili tuelewe uumbaji wa Mungu, ili tuone Mungu alivyoumba, tuone Mungu alivyotenda, tunapaswa kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu.
Na ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani ya maisha yetu. Ni muhimu sana. Na kama hatuna Roho Mtakatifu wa kutuonyesha, Roho Mtakatifu huyu ndiye aliyesimamia uandishi wa Biblia. Ndiye aliyesimamia kila kitu akiwaongoza watu. Kwa hiyo yeye aliyesimamia akisimama upande wetu atatuonyesha yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatatuacha. Atatuonyesha yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tumuone kupitia uumbaji. Mungu anataka tumuelewe kupitia uumbaji. Tuelewe upana wa uwezo wake, upana wa nguvu zake kwa kupitia uumbaji. Hata wewe mwenyewe unaweza ukatembelea mwili wako. Sio lazima kwenda mbali huko sijui mbuga za wanyama kutembelea, ni jambo la heri. Lakini pia unaweza ukatembelea mwili wako jinsi Mungu alivyokuumba. Ukaona jinsi ambavyo umeumbwa katika hali ya ajabu sana, ya kupendeza, ya kutisha. Mungu amekupatia utisho. Hata tu ukipita mahali hivi porini unaona wadudu na ndege na nini wanakimbia. Mungu ametuumba katika hali ya pekee sana. Chague Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua Mungu aliviumba vitu akavibarikia, akasema vizae. Adam na Hawa walifurahia kazi ya uumbaji. Usiogope kurudi nyumbani. Siku moja tutarudi nyumbani. Tutakapofika tutaona miti ya matunda. Biblia inasema mti mmoja ambao una aina 12 za matunda. Tutakapofika nyumbani tutaona mambo ambayo macho wala masikio hayakupata kuona wala kusikia. Maana hayo ndiyo ambayo Bwana ametuandalia. Tunataka kurudi nyumbani. Tunatamani kurudi nyumbani. Tusaidiane, tutiane moyo, turudi nyumbani. Karibu kwenye maombi na maombezi. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kukufikia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Angalia namba za simu, namba za email zinazopita hapo. Tuko tayari kukufikia. Tunahitaji tukufikie. Hauko mbali kiasi ambacho tunashindwa kukufikia. Tuma message, piga simu, ingia kwenye email, ingia kwenye mitandao ya kijamii, tutafute, kila kitu kinapita hapo, tukufikie. Tusaidiane, tukutane asubuhi njema katika uzima wa milele. Ni ombi langu na liwe ombi lako katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.